Habari za muda huu, wapenzi wasikilizaji wa chaneli yenu pendwa ya Swahili Facts. Leo tuko katika mwendelezo wa kisa chetu kilichopita kinachomhusu mwalimu mmoja aliyeingia katika matatizo makubwa katika maisha yake baada ya kumpa mimba mwanafunzi wa shule ya msingi ambayo yeye mwenyewe alikuwa akifundisha katika shule hiyo. Sasa kisa hichi kiliishia pale mwalimu yule alipoenda kwa waganga aliokuwa akiwatumia kwenye shughuli zake mbalimbali, na alikuwa amemaliza kufanya shughuli zake, na ndipo aliporuhusiwa kuondoka kwenda kuendelea na maisha yake ili asubiri matokeo ya yale yaliyokusudia. Basi anadai kwamba ilikuwa siku moja asubuhi, mnamo mida ya saa 1 asubuhi aligongewa mlango, na yeye anakumbuka kwamba alikuwa anajiandaa kwenda shule, na anadai ilikuwa ni siku ya Jumanne. Anasema aligongewa mlango. Alisema ilikuwa ni nadra sana yeye kugongewa mlango akiwa pale shule campus mida hiyo ya alfajiri. Alikuwa amevalia taulo na alikuwa ameshika mswaki wake, na anadai kwamba alienda hadi mlangoni kuangalia ni nani aliyekuwa anagonga mlango asubuhi ile. Na alipofika pale aligundua kwamba aliyekuwa mlangoni alikuwa ni mwalimu mwenzake mmoja aliyekuwa akikaa pale shuleni. Na alipofungua tu mlango na kumuuliza kulikoni, mbona mida hii ambayo tunajiandaa kwenda kazini, yule mwalimu yule alimwambia moja kwa moja kwamba bosi wao amefariki, kwa maana ya mwalimu mkuu wa shule. Anasema alishikwa na mshtuko mkubwa, kwa maana hakujua kwamba afurahi au zile zilikuwa ni habari njema au zilikuwa habari mbaya, lakini anasema alihisi auheni fulani katika moyo wake. Alishtuka na alimkodolea macho mwalimu yule na kumuuliza nini kimetokea, na ndipo mwalimu yule alipodai kwamba ilipokuwa asubuhi, mwalimu mwenzao, kwa maana ya mwalimu mkuu bosi wao, alipokuwa akijiandaa kwa ajili ya siku hiyo kwenda ofisini, basi alipokuwa bafuni akioga alipatwa na ajali, kwa maana aliteleza bafuni na kuanguka na kupigiza kichwa sakafu, na hicho ndicho kilichotokea. Anadai kwamba pale nyumbani mwalimu mkuu yule alikuwa akikaa na mdada mmoja ambaye alikuwa aishi pale, lakini alikuwa anakuja kila asubuhi kwa ajili ya kumfanyia kazi za usafi pamoja na kumfulia. Kwa hiyo dada yule alipofika asubuhi ile aligonga sana na kupata majibu, na ndipo alipoamua kuchukua maamuzi ya kufungua mlango na kuona kwamba mlango ulikuwa wazi. Na alipoingia ndani huku akiendelea na shughuli zake, alishtuka kuona kwamba kulikuwa kuna ukimya muda mrefu sana na wala hakuona mzunguko wowote ndani ya nyumba, kwa maana kumuona bosi wake. Na ndipo alipojaribu kwenda kugonga mlango wa chumbani kwake, labda alidhani kwamba mwalimu yule alikuwa amepitilizwa na usingizi. Kwa hiyo alitaka kumwamsha, kumwambia kwamba ni siku nyingine. Ndipo ambapo aligundua kwamba mwalimu yule hayupo chumbani, na aliendelea kusikia bafuni maji yakitiririka. Basi alidhani kwamba labda mwalimu anajiandaa, anaoga, lakini aliona muda ukienda na ni muda mrefu, kwa maana mwalimu yule alikuwa hana tabia ya kuoga zaidi ya dakika 5. Na ndipo aliposhikwa na wasiwasi na kujaribu kumuita na aliona kimya. Na ndipo alipochukua maamuzi ya kufungua mlango na kukuta mwalimu yule yuko chini na damu zikitiririka. Basi hayo ndiyo yaliyotokea, na ndipo akachukua maamuzi ya kwenda kutoa taarifa kwa walimu wengine huku machozi yakimbubujika.
Basi anadai kwamba alipoletewa taarifa hizi alijiandaa haraka na kukimbia na walimu wenzake na wanafunzi wengine waliokuwa wamefika eneo lile la shule na kukusanyika kumkimbiza hospitalini. Lakini moja kwa moja moyoni mwake alijua kabisa kwamba mwalimu yule tayari ni marehemu kutokana na kile alichokifanya. Basi na hicho ndicho alichokikuta hospitali, kwa maana taarifa za madaktari ni kwamba mtu yule alikuwa ameshafariki zamani sana. Basi maisha yaliendelea, na cha ajabu anadai kwamba baada ya kifo cha mwalimu yule kuzikwa, haikupita muda alipata taarifa ya kwamba yule binti, kwa maana yule mwanafunzi ambaye yeye alikuwa amemtia mimba, kuna siku alipatwa na mshtuko tumboni na alidhani ya kwamba ni hali ya kawaida, labda mtoto amempiga teke, kwa maana watoto wana tabia ya kucheza wakiwa tumboni. Lakini baadaye alishikwa na haja kubwa, na alivyoenda bafuni kwa kusudi la kujisaidia, kumbe haikuwa haja, kumbe ilikuwa ni mimba ilikuwa inataka kutoka. Na anadai kwamba alijishangaa akijisaidia kitu kizito ambacho kilikuwa katika mfumo wa damu, lakini hakuelewa ni nini. Lakini alipokuja kushtuka aligundua ni kwamba mimba imetoka. Alipiga mayowe akiwa chooni, kwa maana akiwa bafuni, na mamake mzazi alipoenda kuangalia alikuta damu zimetapakaa na binti yake akilia akitoa machozi. Basi pale pale mamake, kutokana na alikuwa na uzoefu na mambo yayo, alijua kabisa mimba ile imetoka na imeharibika, na walimkimbiza binti hospitalini, na hali yake ilikuwa mbaya, kwa maana aliishiwa damu sana. Basi hayo ndiyo yaliyotokea, kwa maana yale yote aliyoyafanya kupitia madhabahu zile za nguvu ya giza yalifanikiwa. Basi alitoa taarifa kwa waganga wake, kwa maana kwa mganga yule wa kiume na wa kike, na walicheka sana na walifurahi sana, na walimwambia sasa asubiri baraka zake zitaanza kufunguka za mali na utajiri. Basi anadai maisha yaliendelea kama kawaida, na alikuwa ameshafuta mawasiliano na binti yule na mama yake, na vile vile alikuwa hataki kujihusisha na mambo yoyote tena ya kimapenzi na mtu yoyote tena katika maisha yake, kwa maana mambo aliyoyapitia anadai kwamba ilikuwa amemuumiza, na alidhani kama hatokuja tena kupenda. Basi maisha yaliendelea, na anadai siku moja katika hali ambayo ilikuwa sio ya kawaida, alipigiwa simu na mjomba wake mmoja ambaye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa aliyekuwa akiishi jijini Mbeya, kwa maana alikuwa ni mfanyabiashara wa nafaka. Na mjomba wake huyo alikuwa na mitandao mikubwa ya biashara za nafaka, kwa maana alikuwa anasafirisha mazao ya nafaka, na alikuwa na kampuni yake ya kuzalisha unga kwa maana ya sembe na kusafirisha kupeleka Malawi na Zambia pamoja na sehemu za Kongo. Basi anadai siku moja alimpigia simu, kwa maana alishangaa simu inaita na kuangalia ilikuwa ni namba ya mjomba wake, na anasema kwamba alikuwa hana mazoea sana na huyu mjomba wake, lakini walikuwa ni watu wanaowasiliana kwa nadra, kwa maana ingeweza kupita hata miezi miwili au mitatu wakawasiliana na kujuliana hali na kupeana umbea wa mambo yao ya kiukoo na habari za hapa na pale. Lakini anasema siku ya asubuhi alipigiwa simu na mjomba wake Alimwambia kwamba alikuwa yuko mkoani Moshi kibiashara na angependa kwamba kabla hajaondoka waonane, kwa maana anafahamu kabisa yeye yuko mkoa wa Tanga na kutoka Tanga mpaka Moshi haikuwa masaa marefu sana wala haikuwa kuna umbali, na angependa kuonana. Anasema hakuelewa ni kwa sababu gani mjomba wake alitaka amuone, lakini anadai kwamba alimwambia kwamba basi ataangalia siku za weekend asafiri mpaka Moshi aende akamwona mjomba wake, na mjomba wake akamwambia ndiyo ataendelea kuwepo kwa muda kadhaa mkoani Moshi mpaka atakapomaliza shughuli zake za kibiashara na atarejea zake mkoani Mbeya. Basi anadai ilivyofika weekend alisafiri na kwenda kuonana na mjomba wake, na kwa kweli alikuwa amefikia kwenye hoteli moja ya kifahari hapo mkoani Moshi, na alipofika mjomba wake alimwambia achukue chumba hapo hapo kwa maana atamlipia. Kwa kweli alishangaa sana, kwa maana mjomba wake walikuwa hawako karibu kivo, ila walikuwa ni watu tu ambao wanakutana kwenye shughuli za mazishi au harusi na maongezi mawili matatu, lakini walikuwa hawana mazoea ya kutafutana mpaka hatua ya kuchukuliana hoteli. Basi anadai mjomba wake walianza mazungumzo, na katika mazungumzo yake mjomba wake alimwambia kwamba anataka apanue biashara zake, kwa maana ana stoku nyingi sana ya mazao na ana network kubwa, na alikuwa anataka aanze kununua mazao mkoani Tanga ili aanze kupeleka mazao katika nchi hizo ambazo yeye alikuwa tayari ana mitandao, kwa maana anadai kwamba kule mikoa ya Iringa na Mbeya alikuwa tayari ana ushindani mkubwa na mazao aliyokuwa akiyapeleka huko nje ya nchi yalikuwa hayatoshi, kwa maana mahitaji yaliongezeka na alihitaji atafute mahindi na au mazao ya aina ya nafaka sehemu zingine, na alijua kabisa mikoa ya Tanga ungefaa sana kwa yeye kupata hayo mazao, kwa maana alijua ni sehemu ambazo zina rutuba na alitamani atafute sehemu mpya ambazo angeweza kupata mahindi. Basi alimwambia kwamba angeweza kumpa mtaji amtafutie baadhi ya mazao ya nafaka ili amsaidie kusafirisha mahindi, amuingize rasmi kwenye hiyo biashara, na anadai kwamba angempa pesa ambayo ingekuwa kama ni kumkopesha ili na yeye mwenyewe aweze kuendelea, lakini anamkopesha pesa atafute mahindi alafu amuuzie kwa faida na baadaye amrudishie pesa yake, lakini atakuwa ananunua mahindi kutoka kwake. Kwa kweli jamaa alishangaa sana na anasema hakutegemea aliyokuwa anayasikia, na ndipo moja kwa moja alipojua kwamba yale aliyoyafanya ya kuomba utajiri na mali kwa njia za kishirikina, milango ile ilianza kufunguka. Alimkubalia mjomba wake. Mjomba wake akamwambia basi ndani ya siku mbili tatu atamuingizia pesa na aanze kufanya hiyo shughuli ya kumtafutia mazao ya nafaka. Anadai kweli ilivyofika Jumatatu mida ya mchana alipigiwa simu na mjomba wake, kwa maana alikuwa yuko benki na alikuwa akihitaji atumiwe namba ya akaunti ambayo angeweza kumuingizia hela ili aanze biashara hiyo, na alimwambia aachane na ualimu kwa maana atakufa maskini, na angemsaidia kama Wakinga wanavyolivyo wana tabia ya kubebana. Basi akamwambia, kwa nini na wewe nisikubebe kakaangu ufanikiwe? Basi alimtumia namba ile ya akaunti, na anadai baada ya muda alishangaa kupokea message ambayo aliona ikimeingizwa kiasi cha shilingi milioni 80 kwenye akaunti yake. Kwa kweli alishangaa na alipagawa na alitetemeka, kwa kuwa katika maisha yake hakuwahi kupokea pesa nyingi kiasi ile kwa mkupuo. Anadai kwa kweli haraka sana alianza kuwatafuta madalali wa mazao ambao wako maporini, wanaoingia maporini kutafuta mazao, na kwa kweli alipata Connection kwa maana network kwa haraka sana, na akaanza kununua mazao hayo. Na kwa kweli anadai hakuelewa jinsi mambo yake yalivyokuwa yanaenda. Ndani ya muda mfupi aliweza kumrudishia mjomba wake ile hela na alianza kuanza kumuuzia mazao. Lakini baada ya muda alipata wazo akasema, hapana, ngoja nifanye hii biashara mimi mwenyewe, nianze kusafirisha, niangalie masoko Uganda na Kenya. Na alifanya hivyo na akaanza kufanikiwa. Na anadai maisha yake yaliendelea kuwa mazuri na alizidi kutajirika kila siku baada ya siku, na ndani ya muda mfupi alikuwa tayari akimiliki magodown na magari kadhaa kwa ajili ya kununua na kusafirisha mazao kwenda nje ya nchi. Basi anadai kwamba milioni 200, milioni 300, 400 zilikuwa ni kawaida katika maisha yake, kwa maana alikuwa anazizungusha na vilikuwa ni vitu vya kawaida sana yeye kushika kiasi hicho cha pesa. Basi maisha yaliendelea na alianza kuwa tajiri mkubwa mwenye mitandao mikubwa ya kibiashara. Lakini siri ya utajiri wake anafahamu kabisa ilikuwa ni damu ya kichanga kile ambacho alikitoa kafara kwenye madhabahu ile ya kishetani. Anadai siku moja baada ya miaka kadhaa kupita, na alipoona siku zimekaribia za yeye kurudi kwa wale waganga kwa ajili ya kufanya kafara nyingine ili endelee kuwa tajiri, alijiuliza sana kwamba je, alifanya hilo? Na akicheki mali alizokuwa nazo, utajiri aliokuwa nao, majumba aliyokuwa amekwisha jenga, magodauni ya mazao aliyokuwa amekwisha jenga, malori kwa mafuso aliyokuwa akiyatumia kwenye biashara zake za kusafirisha mazao ya nafaka. Je, kweli ayatupe kwa siku moja au aende kufanya kile alichokifanya? Kwa maana aliambiwa kila baada ya miaka 5 alitakiwa afanye kafara. Na mwisho wa siku maamuzi yake yalikuwa ni kuendelea na maisha ya makafara, kwa maana hiyo ndio njia aliyokuwa ameichagua siku nyingi zilizopita, na ndio njia iliyomfikisha mahali alipofika. Basi alifunga safari kuelekea Kilingeni, kule alipoenda kuchukua nguvu ya utajiri wake. Na alipofika mahali pale, waganga wale wawili walimpokea kwa furaha na kwa mikono miwili. Na walipoketi walianza kumhoji ni vipi maisha yake yanaendelea na kama mambo yalikuwa mazuri. Na kiukweli wanafahamu kabisa mambo ya jamaa yalikuwa mazuri, kwa maana alikuwa akiwatumia pesa za shukurani mara kwa mara na pesa zingine zozote ambazo walikuwa wakimuomba kwa ajili ya michango mbalimbali katika maisha yao au kama zawadi. Basi walipofika sasa kwenye swala la nini kifuate, ndipo walipomwambia kwamba kwa sasa wanataka wapande daraja, kwa maana kama ni utajiri ungeendelea kuwepo na ungezidi mara mbili, na alichotakiwa afanye sasa ni kuruhusu kafara ya watu wawili, lakini watu hao wawili sio lazima wawe ndugu zake, bali ni watu waliopo katika mzunguko wa ufalme wa mali zake, kwa maana ya biashara zake. Na wakamwambia kwamba kitakachotokea ni kwamba kuna kazi ambayo wataifanya Kilingeni pale, ili sasa iwe kama ruhusa ya yeye kuachilia, ili watu wale wakachukuliwe kafara. Basi wakamwambia kwamba siku hiyo ya Jumanne, kwa maana siku hiyo aliyokuwa ameenda ilikuwa ni siku ya Jumanne, haikuwa ni siku nzuri kwa ajili ya kufanya kazi yao hiyo, na wakamwambia kwamba siku ya Jumatano, Alhamisi au Ijumaa ndio siku ambazo zitafaa. Na Na yeye aliwaahidi kwamba atarudi kesho yake. Basi akawaambia kwamba akatafute hoteli ya kulala na kwamba kesho atajipanga aje kwa ajili ya kazi hiyo, nao walimruhusu. Basi alitafuta hoteli na alipofika hotelini usiku aliwaza sana kwamba je, aendelee na njia hiyo, lakini kila akikumbuka umaskini aliopitia, kila akikumbuka shida alizopitia, kila akikumbuka kile alichokutana nacho katika maisha yake, kudharaulika, kutokusikilizwa, kutokuthaminiwa, kuonekana sio chochote katika jamii, basi aliona kwamba hapana, njia ya kuendelea ni njia ya makafara. Basi usiku ule alipata usingizi, lakini anadai kwamba alipata njozi ambayo hakuielewa maana yake, kwa maana alimuota mama yake akiwa amekaa kwenye kochi akiwa na nywele ndefu, huku akiwa amevalia gauni jeusi. Alikuwa akilia akitoa machozi, huku akimwambia ni nini hicho unafanya mwanangu? Na anadai mama yake alikuwa ameshikilia ndoo ambayo ilikuwa inajaa machozi yale, na ndoo ile ilipojaa, mama yake huyo alimwagia usoni machozi yale. Na anadai alipomwagiwa maji tu alishtuka kutoka kwenye ndoto ile. Kwa kweli, anasema mapigo ya moyo yalienda kasi sana na hakujua nini tafsiri ya ndoto ile. Anadai alipojiegesha huku akitaka kuitafsiri ndoto ile, akiiwazia, alipitiwa na usingizi na alipata ndoto nyingine ambao aliona wanawake wawili ambao wote anawafahamu wamekuja kwake, kwa maana mahali ya pale alipokuwa amelala, wakimsogelea wakiwa wamevaa mavazi meupe yaliyokuwa yamechafuka damu, na wakimwambia kwamba sasa tuko tayari kukutumikia. Kwa kweli anadai wanawake wale anawafahamu, kwa maana mmoja wao alikuwa anafanya kazi ya upishi kwenye moja ya godauni lake, kwa maana alikuwa akiwapikia wafanyakazi wake, na vile vile mmoja alikuwa akihusika na shughuli za usafi. Na anadai huyu aliyekuwa anahusika na shughuli za usafi katika moja ya magodauni yake alikuwa ni mama mjane wa watoto wawili, kwa maana alikuwa ni binti mdogo, lakini alikuwa ni mama na alikuwa tena na watoto wawili ambao walikuwa wameshaanza shule ya msingi, madarasa ya awali, na alikuwa akimsaidia mama yule kulipia ada watoto wale, kwa maana mama yule alikuwa anajituma na yeye alikuwa anamlipa mshahara, lakini vile vile alijitolea kumsaidia kusomesha watoto wake. Kwa kweli anadai walivyomfuata na kumwambia maneno yale kwamba tuko tayari kukutumikia, anadai alishtuka, na aliposhtuka moyo ulikuwa unaenda mara mbili zaidi ya ile ndoto ya kwanza aliposhtuka, kwa maana mapigo ya moyo yalikuwa kasi sana na alijikuta ameloa jasho. Kwa kweli anasema aliielewa ndoto ile ya pili, ingawa ya kwanza kuielewa, lakini ndipo alipozidi kujiuliza na kujihoji kwamba watu waliochaguliwa kwa ajili ya kafara lake ni hao waliowaona, na je, hawatoi kweli? Hasa yule mjane ndo aliyemuumiza, kwa maana alivyokumbuka vile vitoto vya yule mama mjane na jinsi alivyokuwa akijituma na kumfanyia kazi kwa unyoofu, lakini sasa haya ndiyo aliyokuwa anaenda kumlipa. Kwa kweli aliwaza sana, na ilipofika asubuhi alichukua maamuzi ya kutokwenda kule Kilingeni, na akadai kwamba alichukua maamuzi ya kurudi mjini ili asafiri akiendelea na shughuli zingine za kibiashara, huku akiendelea kuwaza kwamba afanye maamuzi gani. Na asubuhi ilipofika aliwapigia simu waganga wale, na kuambia kwamba amepata dharura ya kibiashara na kwamba angerudi wiki ijayo siku ya Jumatano au Alhamisi ili wafanye kazi yao. Na walimkubalia na wala hawakuwa na shaka yoyote, wakamwambia tu ili mradi asichelewe sana, kwa maana muda wowote anatakiwa afanye kafara hilo. Basi anadai alivyokuwa njiani alisikia kama ujumbe ukipita kwenye kichwa chake, kwenye masikio yake, ukigonga, ukimwambia ni nini hicho unataka kufanya, ni nini hichi unataka kufanya, ni nini hicho unataka kufanya, unakimbia agano lako, hebu rudi haraka ukakamilisha unachotakiwa kufanya. Anadai sauti hili ilikuwa ikimpitia kama sauti ya mlio wa vyuma kichwani kwake, kama kichwa kilikuwa kikigonga kengele. Kwa kweli anadai aliendesha na alifika mjini kichwa kikiwa kinauma, na alitafuta mahali pa kula. Anadai alipaki sehemu gari, na aliposhuka kwenye gari akitembea kuelekea sehemu ya kutafuta chakula kwa maana ya hotelini, njiani alimuona mtu mmoja aliyekuwa na kispika kidogo akikiweka barabarani, akiwa amekiweka barabarani, na mtu yule alikuwa kama mchungaji au kama mwinjilisti au kama mtu anayehubiri, kwa maana alikuwa ameshika Biblia na sauti ilikuwa ikipaa, kwa maana alikuwa akitumia kipaza sauti, na alisikia maneno yakitoka kwenye kipaza sauti cha yule mwinjilisti au huyo aliyekuwa ni mtumishi wa Mungu, kwa maana ya jinsi alivyokuwa amejiweka. Na alisema kwamba hata ukifa utazikwa kwenye kikaburi kidogo, tutakuchimbia shimo dogo na mali zako hazitaingia pale. Je, ya kufaa nini ukose ufalme wa Mungu na uhangaikie mali za dunia hii? Hayo ndiyo maneno aliyokuwa akiongea mtumishi yule au mwinjilisti yule, na anadai kiukweli maneno yale au ujumbe ule ulimuingia sana, na kujua ni kwa nini mtu yule alisimama muda ule pale akiwa yeye anapita na kuanza kuhubiri. Alienda mpaka sehemu ya kula, na alipoagiza chakula chake na alipokwisha letewa, aliendelea kuwaza ni njia gani apite, na aliwaza mambo mengi sana yaliyo mbele yake. Lakini mwisho alikuwa na maamuzi, kwa maana aliona kwamba haitowezekana kwa yeye kuachia ufalme wa mali yake na jina iliyokwisha litengeneza, kwa maana siku ambayo atayumba, ndugu jamaa na marafiki na wafanyabiashara wenzake na watu baki watamchukuliaje? Anafahamika kama tajiri, anafahamika kama mtu mwenye pesa nyingi, ameshatengeneza maisha ya kwake na kusaidia baadhi ya ndugu na jamaa. Sasa ni kivipi arudi kama alivyokuwa mwanzo? Na je, yote aliyopitia, damu zote alizomwaga, kweli hii ndio ilikuwa mwisho wa safari? Kwa kweli maamuzi yake yalikuwa ni kwamba bado hatorudi kule Kilingeni na ataendelea kwanza na maisha yake mpaka siku ambayo atafanya maamuzi yaliyonyooka. Ila tatizo analodai ni kwamba mpaka leo hii kuna njozi huwa anaiota, na kiukweli anadai njozi ile inamsumbua sana, kwa maana anadai kwamba njozi anayoiota, anaota mwanamke mmoja mrefu mweupe na mzuri sana aliyevalia dhahabu shingoni akija kwake usiku akiwa amelala, kwa maana akiwa chumbani huwa anamuona katika mfumo wa ndoto. Mwanamke yule anakuja kwake, akiwa kama mtu aliyenuna na aliyekasirika, lakini kununa kwake ni kwa wastani, ila anakuwa ameshikilia chungu ambacho chungu kile ukikiangalia ndani yake ni kama kina damu robo na ni kama kilikuwa kimejaa, na mtu yule anamwambia, nataka damu, nina kiu. Anadai mwanamke yule anamwambia, nataka damu, nina kiu, nina kiu wepesi, nipe damu yangu, nipe damu yangu ninywe, nina kiu wepesi. Kiukweli anasema ndoto ile ameiota zaidi ya mara 10 sasa, na kila yule mwanamke anapokuja damu zinakuwa zinazidi kuongezeka kwenye gauni hilo jeupe alilolivaa. Kwa maana anadai mara ya kwanza alipoanza kumuota mwanamke huyo mrefu alikuja na gauni jeupe, na jinsi siku zinavyozidi kwenda gauni lake linazidi kuongezeka mabaka mabaka ya damu, na jinsi siku zinavyozidi kwenda kila anapomuota sura yake inazidi kuwa sura kali. Kwa maana mwanzoni alipokuja alikuja na sura ya kawaida, ila jinsi siku zinavyozidi kwenda sura ya yule mwanamke inazidi kubadilika, ni kama inazidi kuwa sura yenye hasira. Kwa kweli mpaka leo hii anashindwa kujua afanyaje na hajui nini afanye, kwa maana usiku anakuwa halali akipata ndoto za huyo mwanamke, na saa nyingine huwa anahisi kama mwanamke yule anazunguka mle ndani. Na alipowatafuta wale waganga wake waliomfanyia hiyo dawa ya utajiri, walimwambia huyo mwanamke anayezunguka ndani akiwa amevalia dhahabu na hilo gauni jeupe ndio hicho kiumbe ambacho yeye anakimiliki kinachomletea mali na utajiri. Hivyo kina kiu na kinataka kiendelee na shughuli yake ya kumwendelea kumpa mali. Akaambiwa siku ambayo ataona mwanamke huyo amekuja na chungu kikiwa kitupu, basi ajue siku hiyo atapata habari mbaya za msiba wa mtu wake wa karibu. Na wakamwambia harakishe haraka, kwa maana anafahamu fika kabisa kwamba agano linalofuata ni la kutoa watu baki na wala si la kupiga tena watu wa familia. Kwa hiyo anachopaswa kufanya ni kupiga moyo konde na kuendelea na maagano ambayo alikwisha ingia na kuendelea na utaratibu aliokwisha ingia. Kiukweli alituandikia ujumbe huu na alitutafuta kwa ana na akatuhadisia hadithi yake, na mpaka sasa hajui afanyaje. Na jambo tulilomshauri sisi ni kwamba ahakikishe tu anamrudia Mungu wake na angalia ni kwa jinsi gani anavyoweza kuvunja hayo maagano. Na tukamkumbusha kwamba inawezekana ujumbe wa yule mtu ambaye alikuwa anahubiri lilikuwa ni kusudi la Mungu yeye kupita pale siku hiyo na muda huo ili asikie ujumbe na sauti ya Mungu kupitia mtumishi yule wa Mungu. Kiukweli mpaka sasa hivi jamaa huyu ni mfanyabiashara, lakini tulipokutana naye alikuwa kama mtu aliyechanganyikiwa na kama mtu aliyepagawa, aliyeshikwa na ukichaa kwa muda, kwa maana alikuwa na dalili za kama mwezi mchanga. Kuna muda zilikuwa zinatoka na kuna muda zilikuwa zinarudi, na sisi tukampa ushauri, lakini cha ajabu bado simu zake zilikuwa busy na alikuwa akipokea simu mara kwa mara na kwenda pembeni kuongea habari za biashara. Na kiukweli anadai toka mwanamke huyo ameanza kuja, kuna baadhi ya mambo katika mizunguko ya uchumi yake ameanza kuyumba, japo si kwa sana, kwa maana kuna wafanyabiashara ambao ni Wasomali aliokuwa akiwapelekea mizigo kwa maana ya nafaka, sasa hivi wameachana naye na wanamtumia mmoja wa wafanyabiashara mwenzake ambaye ni jirani yake, na wameachana na yeye. Na kuna wengine tena wa kutoka nchini Rwanda walikuwa wakimtumia lakini wameachana naye kwa maana wapokei simu zake, na kuna wengine ambao wamekataa kumlipa kwa maana mpaka leo hawajamlipa pesa ambazo alipaswa alipwe, na anadai wamekuwa wagumu katika mawasiliano. Basi hichi ndio kisa na mkasa cha huyu jamaa wetu, na kiukweli kupitia kisa hichi tunajifunza kwamba tamaa ya mali ndio mwanzo wa maovu. Basi asanteni na msisahau kusubscribe, muendelee kufuatilia chaneli yenu ipendwa ya Swahili Facts. Bado tuna visa vingi vitakavyoendelea kuja mahali hapa, kwa maana tuna mtandao wa watu wengi ambao wanataka kumrudia Mungu wao na wanataka kurudi katika maisha ya unyoofu. Asanteni, asanteni sana.